Vazi la harusi au haki ya Kristo. Haki ya Kristo au haki ya Mkristo. Fungua pamoja nami katika kitabu cha sasa, acha kugusagusa, maana hivyo vitu vinaenda hewani na vitaangaliwa na kona zote za watu na havitaki mambo ya zigzag. Ufunuo 19 fungu lile la 7, fungu la 8 samani. Ufunuo 19 fungu la 8 linasomeka kama ifuatavyo: Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Leo nitazungumzia kutenda haki. Kutenda haki. Katika kitabu hiki cha Preparation for the Final Crisis, na ambacho nimekuwa nikiwaeleza ya kwamba ukienda pale mezani utakipata, ukurasa wa 42 inaeleza ya kwamba binadamu yoyote kabla hajaokolewa na kwenda mbinguni lazima apate haki, lazima apate haki kubwa mbili. Haki ya kwanza inaitwa imputed righteousness. Imputed righteousness ni haki ya Kristo ambayo Kristo aliwapa wote alipokufa pale msalabani. Lakini haki ya imputed righteousness haiwezi kumfanya aliyeipata aweze kupata nafasi ya kuokolewa. Haki ya Kristo ya kwanza hiyo inayoitwa imputed righteousness inamfanya kuungama dhambi, inamfanya kuona makosa yake, inamfanya kujutia, inamfanya kuona uelekeo. Akisha kuungama na kujuta makosa yake, anapewa haki ya pili inaitwa imparted righteousness. Imparted righteousness ndiyo itakayomfanya akubaliwe kwenda mbinguni, akubaliwe kuhesabiwa pamoja na malaika wa mbinguni, ya kwamba huyu anafaa kuishi mbinguni. Na hivyo basi hakuna mtu yoyote katika dunia hii atakayekubaliwa kwenda mbinguni kama matendo yake ya haki hayana nuru. Kama hajifunzi kutenda haki, hawezi kwenda mahali popote. Haki ya Kristo. Kabla Enoka hajaenda mbinguni, Biblia inasema katika Matendo samani Waibrania 11 fungu lile la 4 ya kwamba kabla Enoka hajaenda mbinguni alishuhudiwa ya kwamba amempendeza Mungu. Enoka alitenda haki alipokuwa hapa duniani, alivyokuwa anaishi, mke wake, mtoto wake yule ambaye anaitwa Metusela, ambaye ndiye mtoto aliyezaliwa kwa muda, ambaye ndiye mtoto aliyezaliwa na kuishi kwa muda mrefu duniani, Metusela. Metusela ndiye aliishi muda mrefu, aliishi miaka 969. Biblia inasema katika Kutoka 20 fungu la 6 ya kwamba Mungu anawarehemu maelfu elfu wanaompenda na kuzishika amri zake. Haki ya Enoko ilimfanya mtoto wake Metusela kupewa rehema na Mungu. Hakuna mtu yoyote ambaye atakubaliwa kwenda mbinguni wakati anatenda matendo ya giza. Haiwezekani, haitawezekana. Kuna watu wengi wanasema kama fulani akienda mbinguni na nyani na kunguni na mwewe wataenda mbinguni, maana wanaona wewe hauna tofauti na watu wengine wanavyoishi ulimwenguni. Kwa hiyo katika maisha ya Ukristo tuna kazi ya kufanya. Katika maisha ya Ukristo tuna kazi ya kufanya. Naye amepewa kuvika kitani nzuri ing'arayo safi, Kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kitani nzuri, matendo ya haki ya watakatifu. Kwa nini matendo ya haki ya watakatifu ni muhimu katika maisha ya waumini? Matendo ya haki ya watakatifu yanaonyesha ya kwamba wao ni nuru, wao ni mwanga. Katika Mathayo sura ya 5 fungu la 16, msomaji unaweza kutusomea. Mathayo sura ya 5 fungu la 16 na waraka wa kwanza wa Petro sura 2 fungu la 12. Mwingine atusomee waraka wa kwanza wa Petro sura 2 fungu la 12, mwingine Mathayo 5 fungu la 16 na mwingine Yakobo 3 fungu la 13. Aliyepata Mathayo 5 fungu la 16 atusomee. Mathayo 5 fungu la 16 atusomee.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
wamtukuze Bwana, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Asante sana. Matendo yetu mema yanafanya watu wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze. Unaweza kuwa unatangaza ya kwamba wewe ni Mwadventista Msabato, umebebelea Biblia ni kubwa. Unaweza kutangaza wewe ni mcha Mungu, unahudhuria, unatoa sadaka zako, unatoa kila kitu, unatoa mavazi, unatoa kila kitu, lakini matendo yako yako gizani. Matendo yako yako gizani. Watu hawawezi kumtukuza Mungu. Siku moja tulienda kumtembelea na mke wangu, rafiki yangu aliyekuwa best wetu katika sherehe ya harusi yetu. Tulipofika pale tukauliza kwa fulani ni wapi? Wakatuambia yule anayempigaga mke wake. Hebu sikia kibonzo hicho. Yule anayempigaga mke wake. Tukasema ni nani? Akasema si ni baba yule, sitaki kumtaja jina. Si anapigaga mke wake mangumi mpaka mke uso ulishavimba kwa sababu ya mangumi. Tukauliza, hapana, yule ni Mwadventista Msabato. Wakasema hamuna kitu, yule si kaka yake ni MAIC. Na sisi tukajifanya kana kwamba hatujui. Tukasema hapana, kaka yake pia ni Msabato. Hakuna, kaka yake ni MAIC. Na tunapenda kuwathibitishia baba, unaonekana ni mtu wa dini, yule mwenzenu dini yenu haifai hapa. Sisi tunajua dini ni ya yule MAIC. Tukamuuliza kwa nini? Akasema yule MAIC ni mtu wa dini, lakini Msabato ni mtu wa shetani. Hebu ona hayo maneno, maneno yanayokera, maneno yanayobugudhi. Tukamuuliza kwa nini? Akasema yule MAIC wakati mke wake akiwa amevundika miogo, miogo inatolewa ukuku, alafu anaponda ile miogo, yule mwanamke mume wake anakwenda kutafuta samaki. Akipata samaki ziwani, anakuja anatumbua zile furu, anapika zile furu. Akimaliza kupika zile furu, anapika ugali, anaenda kumwambia mke wake, karibu nimeivisha chakula. Alafu mke wake akija nyumbani anakuta amemwekea maji bafuni, anampelekea taulo bafuni pamoja na sabuni, anamwambia karibu maji uoge. Mke akimaliza kuoga anampatia mafuta anapaka. Akimaliza kupaka mafuta anapaka, anamwambia karibu chakula mezani. Akasema huyo ndiye Mwadventista Msabato, lakini huyo wa kwenu ndiye MAIC. Ungekuwa wewe Masigo ungefanya nini? Si umepigwa kofi? Tulipofika pale Tukaandaliwa chakula, tukala. Tulipomaliza kula, yule kweli mweazi akaja akatuambia, iache nuru yenu iangaze, wamtazame Baba yenu wa mbinguni, wamtukuze, maana nuru haifichwi gizani. Matendo ya haki yako wapi, Waadventista wa Sabato wenzangu? Matendo ya haki yako wapi, wale tunaojidai sisi ni watu wa Mungu? Kwenye nyumba yako mume wako analia, hey, hey, kamama kanamtukana pumbavu, ona mende huyu. Kamama hako ndiko kashemasi kakuu ka kanisa. Mume anapiga mke mangumi kama ni Tyson. Mke alishavimba uso wote, ameshaota mapembe. Sasa anasema ameshaota mapembe, sasa anakula ya mbuzi. Sasa wameanza kulia, ewe nu alishaota mapembe, alishapigwa mama wa watu. Iache nuru yenu iangaze, watu wamuone Baba yenu wa mbinguni, wamtukuze, waseme kweli huyu mtu ni mtu wa dini. Unajua bango kubwa kuliko mabango mengine sio kuvaa matai makubwa makubwa kama mabamba ya makatani na masuti ya kila namna, sampuli na sampuli, na viatu vya gonga sementi mama, alafu na kushona nguo za kabambe na kusuka na kuweka kila aina ya mikufu. Alafu ukitembea mwili wote unatikisika, unafikiri umeumbwa, eti hiyo ndiyo dini. Mungu anataka kutenda haki katika maisha yako. Haki iko wapi? Haki iko wapi? Ndugu zako akikutembelea, au baba mkwe au mama mkwe au jamaa yako, unawauliza mtakaa siku ngapi? Nyangoto na Rugumia. Unafikiri hayo ndiyo maisha? Umeendelea. Watu wanashangaa, huyu ndiye mtu wa Mungu. Hata watu wengine, kwa mfano sisi wachungaji, ukija ndugu zako wanakuuliza hiki na hiki, unaanza kusema mtakaa siku ngapi? Unajua mimi ni mtu wa shughuli. Dini yako haifai kitu. Una dini, una malinda kiwiliwili, una dini hapo, una sera, una sera. Dini gani hiyo? Matendo ya haki. Watu wakiona matendo yako ya haki wamtukuze Baba aliye mbinguni. Weka mkono wako kifuani. Weka mkono kifuani. Hata mkono wako tuna wa kwangu unakushuhudia ya kwamba wewe ni mdhalimu. Mkono wako unashuhudia wewe ni mdhalimu. Kuna watu wameajiri, kuna watu wanafanya kazi, kuna watu wameajiri wafanyakazi wa ndani. Awali meza moja nao, mfanyakazi wa ndani. Wengine wanakula ukoko, wakichinja jogoo, wakichinja kuku, anapewa kapapatio mfanyakazi, anapewa mamiguu na kichwa. Alafu unamwambia twende kwa Yesu, mimi na anasema dini yako nenda nayo mwenyewe. Watu wangapi tumekaa na wafanyakazi hawawezi kubatizwa? Vitendo vyetu. Mama matendo, matendo. Boni Mwaitega anasema matendo. Ati mimi ni Mwadventista Msabato. Dini yako iache nuru yako iangaze, watu wamuone Baba wa mbinguni. Kuna watu wameajiri wafanyakazi hawawalipi mishahara yao, wafanyakazi wanalia kila mwezi. Amemfanya yule ni kibarua. Wanaume wanalia na wake zao, wanawake wanalia na waume zao. Hakuna haki. Hakuna mtu atatoboa kwenda katika ufalme wa mbinguni wakati hajapata imparted righteousness, Haki itakayomfanya astahili kwenda mbinguni. Wakati unapojisalimisha kwa Kristo, wakati unapotoka kwenye imparted righteousness, unapewa imputed righteousness, unapewa imparted righteousness, watu watasema huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mtu wa Mungu. Matendo yenu yaangaze. Kubeba Biblia sio hoja, kusali sio hoja. Hoja ni moyo uliobadilika. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama amekuwa kiumbe kipya. Kuna watu wanakaa na jamii, kuna watu wanakaa na jamii, hata wakiona ile familia jinsi inavyokaa, wanasema hii familia ingeliweza kutoka katika eneo hili la kwetu, haina thamani yoyote familia. Kuna washiriki wengine ni washiriki wa kanisa, lakini ni msumbufu kuanzia darasa la shule ya Sabato kwenda mpaka huduma kuu, kwenda mpaka mashauri, kwenda kanisa, baraza la kanisa, kwenda kila mahali. Hata siku watu wakisikia fulani anahama, anatoa ushirika wake hapa, watu wanasema lelele, ametoka shetani wa buluu na njano, wanaona ni nafuu. Lakini kuna watu wakitaka kuhamisha majina yao, kanisa linawaomba linasema ungelihamisha hata baada ya miezi 6. Matendo yako ya haki, maisha ya ovyo tu. Ni msumbufu. Kuna mtu ni msumbufu kuanzia kwa familia yake. No, sio kuanzia kwa familia yake. Ni msumbufu kuanzia vidole vyake, mguu, tumbo, mikono, kichwa, mwili na hata sura yake ni msumbufu. Kuna watu wengine tumeumbwa hata sura tu ukiona inakwambia huyu ni msumbufu. Iache nuru yenu iangaze. Hakuna mtu yeyote atakayeweza kukubaliwa kwenda mbinguni wakati matendo yake hayapo. Waraka wa kwanza wa Petro sura 2 fungu la 12 tusomee. Waraka wa kwanza wa Petro sura 2 fungu la 12 tusomee.
Anasema muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili awapo huwasingizia huwa watenda mabaya, watazamapo matendo yenu mazuri wamtukuza Mungu siku ya kujiliwa.
Ndiyo. Alafu asante sana, hiyo ni Kiswahili cha kisasa. Muwe na mwenendo mzuri hata wakiwasingizia. Kuna watu wengine hata ukimsingizia, jamii yoyote inasema la, sio kweli. Mimi mke wangu anajua wakisema vitu anaweza kuwa na mashaka navyo. Wakisema vitu atawaambia hilo baba Zebia hawezi kufanya, piga ua garagaza, anajua. Hata wewe unajua ulivyo dhaifu. Biblia inatoa mwito muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Pasta Hosea amehubiri sana juu ya mwenendo na Pasta Masigo. Ukiweka Mwalimu Zakayo ndiye hata na kusema, na Viingereza vilisomwa na Vifaransa vikawekwa. Tutoke hapa twende tukabadili mtazamo, tubadili mtazamo, tuache kuishi tulivyozoea. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Watu wamtazamapo, watu wanapowatazama wamshukuru Baba wa mbinguni. Siku moja nilimbatiza shehe pale Butimba saa 3 za usiku. Tulipokuwa tunamuhoji kwenye baraza kwamba kwa nini umeamua kubatizwa kanisa la Wasabato, anasema hili ndilo kanisa la Mungu aliye hai. Na akasema sisi tukitaka, anasema sisi Waislamu na sisi mashehe tunachezea wanawake kama tunacheza na wanyama. Na ukitaka kuoa wanakwambia nenda kaoe Mwadventista Msabato. Unaona jinsi tunavyojulikana huko nje. Unaishi kama limutu tu.
kama limutu mutu. Na unaimba kumetuchosha moyo kukawia hivi. Malaika anasema kumekuchosha moyo baba, umefanya nini? Tabia yako tu ni sawa na mende na kunguni kwenye kitanda. Tabia ya ovyo, hata watu hawamuoni Mungu katika maisha yetu. Yakobo 3:13, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima. Nani aliye na hekima kwenu? Aonyeshe tabia yake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima. Hata watu huwa kuna wanawake fulani ukimuona unasema huyu mama anastahili kuolewa. Kuna wanawake wengine ukimuona unasema huyu mume wake ana taabu. Unajua kuna wanawake hata hawafai kuolewa, ila walijikuta tu wana waume. Ni kama kagunia ka mchanga kwenye nyumba. Mwanaume akiwa na matatu, yeye ana 30. Mwanaume akiwa na 30, yeye ana 120. Na kuna wanaume mataisoni. Moka anaishi kama vile anaishi kama swala aliyekutana na simba. Hati wewe unategemea kwenda mbinguni, unaenda kwenye ziwa liwakalo moto, una sela. Hayo ni maisha gani hayo? Anasema kutenda haki, kutenda haki. Katika Waebrania 11 fungu la 33 anasema wazee wetu kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki, walitenda haki. Wazee wetu wa imani walitenda haki, hata watu wakasema hawa ni watu wa Mungu. Hata Biblia inasema katika Matendo, nafikiri Matendo 3:13 au 14, walipomuona Petro na Yakobo na Yohana, watu wasio na elimu, watu walivyokuwa wanaishi, wakasema hawa watu wana Mungu katika maisha. Dini yetu iko wapi? Wazee wetu walitenda haki. Kuna watu haki imetushinda. Umepewa guest house ya watu, umekaa mule. Nashukuru siku hizi hata waweki ndoo. Kuna choo mule ndani, choo ni self contained. Chumba chako ni self contained, mtu anakojoa kwenye ndoo. Baba fulani alichukua mdogo wake, alikuwa ni mwathirika. Wakati huo kulikuwa hakuna vidonge hivi vya ERV vya kuongeza ukali, kuongeza muda wa kuishi. Alipomchukua ndugu yake na napenda niwaambie, siku hizi usichanganye watoto wako wa kike au wa kiume kulala na ndugu yako. Siku hizi kama una hela, ukipata mgeni mpeleke guest house au mpatie chumba chake alale mwenyewe, vinginevyo watoto wako watafanyiwa vitu vya ovyo. Haki haipo kila kona. Yule mtu akakaribisha ndugu yake, alikuwa amezaa watoto wawili. Yeye na mke wake walikuwa wanafanya kazi. Yule ndugu yake hali ikazidi, akawa akasema ni angalau nikae naye nimulishe, nimtunze aweze kuendelea kuishi. Yaani wema mara nyingi unagharimu maisha. Mtu amechukua ndugu yake akae naye, yeye yule ndugu wakati wa usiku unapofika saa 8, saa 9, saa 10, saa 8, saa 9, saa 10, anainuka anaenda kusugua miswaki ya watoto, wala anasugua mpaka anatoa damu, alafu anairudisha pale. Watoto wakiamka asubuhi wanasugua ile miswaki, wanaweka dawa, wanasugua, kumbe wamepata maambukizi. Baada ya miezi 6 yule ndugu hali ikawa mbaya. Alipokuwa anataka kufa, Akiwa katika mazingira mabaya, na alikuwa Mwadventista Msabato. Maisha gani tunaishi? Hali gani tunayoishi katika ulimwengu huu? Alafu tunasubiri eti Yesu aje atuchukue atupeleke mbinguni. Jamani, tubadili mtazamo. Akaita mchungaji, akaita na ndugu yake, shemeji yake akumuita. Akasema, munisamee, mimi nakufa, lakini nimekufa na watoto wa kaka yangu. Kaka yake akalia, umekufaje na watoto wangu? Anasema nilikuwa nasugua mswaki, halafu wale watoto pia wanasugua, najua hawataishi muda mrefu, watakufa. Na kweli vidonge vile vya ERV vilikuwa vijapatikana. Wakati ulipofika, yule baba wa watu, watoto wake wanajikunja tu, wanajikunja, kufanya historia isiwe ndefu, watoto wakafa. Na yule baba na mke walikuwa wamefunga kizazi, walikuwa na fedha nyingi, wanafanya kazi benki, hawana watoto. Kutenda haki, hiyo ndiyo haki, hayo ndiyo maisha. Sitaki kutaja mtu mwingine, ni hapa Mwanza tu, ni hapa Mwanza, Kirumba. Wakamchukua ndugu yao vile vile ambaye alikuwa Mwafrika. Yule baba, msiweke mitungi ya maji sebuleni. Sasa hivi weka mitungi ya maji chumbani kwenu mnakolala. Hali ya dunia sio nzuri. Yule bwana akiwa mwathirika, ilipokuwa inafika saa 8, saa 9, anaenda anakojoa kwenye mtungi wa maji ya kunywa. Familia ikashangaa, wakinywa yale maji meno yanazizima, wanashangaa kuna nini? Wakamketisha yule ndugu, akasema nimekuwa nikikojoa kwenye mtungi wa maji ya kunywa miezi 6. Ni ndugu yako. Kutenda haki. Leo kuna watu ni Waadventista wa Sabato, lakini wana nyumba ndogo, wameolewa kidogo, wameolewamo kidogo, wameoewamo kidogo. Siku moja nikiwa mtaa fulani hapa huko Mwanza tu, ndoa inafungwa, anameremeta, message inaingia kwenye simu, tuma hela upesi, mke wako mkubwa imeshindikana kujifungua kawaida, anatakiwa kufanyiwa operation hospitali ya Bugando. Akasema nina machi kufunga ndoa, ngoja nisitishe msafara nitoke nje nikutumie mara moja. Akatuma hela, yule mama akafanyiwa operation. Nilipoletewa kwenye baraza la kanisa, nilipopata hiyo habari nikasema hata baraza la kanisa sina haja ya kuliita, niitie tu watu wachache. Alafu nikachukua nikamwambia karani niletee daftari. Ita baraza, baraza likakaa hapo. Lilipofika nikasema huyu vitendo vyake ndivyo hivi. Nikachukua kalamu nyekundu nikafuta. Nikasema utabatizwaga baadaye baba. Hata alipotaka kubatizwa nilikataa. Nikasema niangalie mwenendo wake. Na hajazaa mpaka leo. Wana miaka na mke wake wana miaka, mke mpya wana miaka 5. Hiyo ndiyo haki hiyo. Anasema Matendo 11 fungu la 33, ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki. Ibrahimu akamuuliza malaika, je, utamwangamiza muovu na mwenye haki? Katika Mwanzo 18 fungu la 23 na kuendelea, wakati malaika walipokuwa wanaenda kuangamiza nchi ya Sodoma na Gomora, malaika akasema la, hatutaangamiza muovu na mwema. Haki inaokoa taifa, haki inaokoa Taifa, lakini ujeuri na kiburi vitatumaliza. Hakuna mtu atakubaliwa kwenda mbinguni kama hajatenda haki. Na Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Petro, nafikiri sura 4, anasema mwenye haki akiokoka kwa shida, asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Kutenda haki. Haki ni nini? Haki ni kufanya vitu kwa usahihi. Umeenda kufanya maemezi, pesa imebaki, acha kuiba. Umepiga simu, sema vitu vya maana. Umefanya, yani hata kwenye jamii uonekane ni mtu sahihi katika maisha. Dini yako inakusaidia kitu gani? Dini yako inakusaidia kitu gani? Anasema je, ukiwakuta wenye haki 50, anasema sitaangamiza. Ukikuta 45 sitaangamiza. Ukikuta 10, Matendo Mwanzo 18 fungu la 23 mpaka 24. Wenye haki wanaokoa jamii. Hao waongozao kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Danieli 12 fungu la 3. Haki huokoa taifa. Mika 6 fungu la 8 anasema, e mwanadamu, Mungu amekuonyesha aliyo haki. Mungu anataka nini kwako? Hataki sadaka, hataki nini? Bwana anataka kutenda haki na kupenda rehema. Unavyotaka utendewe ndivyo hivyo uwatendee wengine. Watende, hiyo inaitwa ndio golden rule, amri ya dhahabu. Treat others as you like them to treat you. This is your Torah and the prophets. Unawatendeaje wengine? Kuna watu waliolewa wakakuta waume zao wamezaa na wanawake wa pembeni. Nenda uone mambo ambayo watoto wale wanatendwa, wanavyopigwa, wanavyokandamizwa, wanavyonyimwa chakula. Hata wafanyakazi wengine wanalala majikoni, wanalala kwenye majivu, hawalali kwenye vitanda, wanapewa vigodoro tena vipapara. Hati twende kwa Yesu, njoo tuombe. Si ujiombee mwenyewe. Unaomba nini? Si ujiombee mwenyewe. Kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Anasema, e binadamu, Mungu amekuonyesha iliyo haki. Wewe watende tu wale watoto vibaya. Kuna watoto wengine wamekimbia nyumbani, wanavyotendwa, wanavyotendewa. Wengine wanatendewa na wazazi wao, utafikiri ni mama wa kambo, wanavyotenda mambo. Dini yetu iko wapi? Danieli 4 fungu la 27, Danieli akamwambia mfalme, Bwana anataka utende haki na kuacha dhambi zako na kuwatendea masikini huruma na kujali. Hakusikia mfalme Nebukadreza. Matokeo yake alilishwa nini? Alilishwa nyasi miaka 7. Mpaka ulishwe nyasi ndio ujifunze kutenda haki. Mpaka ulishwe nyasi. Kuna wanaume wako hapa ni mapepe, hawezi kuona gauni, anafuatilia huyu ni wa wapi, anasindikiza mpaka kona zote za mwanaume. Utawamaliza wanawake wote. Wengine wamezaliwa leo kule leba, sura zao utafikiri wamechongwa. Na kuna wanawake wako hapa hawapendi kuona suruali, suruali zote ni zao. Hata unakuta mtu kabisa ni mama mzima, anasema, anaulizwa huyo ni mjukuu wako unampeleka shule au nani? Anasema baba unitake radhi, ili ni buzi langu ninachuna. Mpaka ulishwe nyasi ndio utende haki, mpaka ulishwe nyasi ndio utende haki. Vijana nao siku hizi eti kizazi kipya wanatunga nyimbo, nakupenda bibi kikongwe, nakupenda bibi kikongwe. Hizo nazo ni nyimbo katika jamii. Wimbo mwingine ukaimbwa, nibebeshe ukimwi, nibebeshe ukimwi. Nikashukuru Baba Magufuli hayati akaupiga stop, ukatoka kwenye mtandao.
Yaani mambo hayo. Tunaongoza lidunia linaloyumba yumba na litaanguka, halitainuka tena. Bwana anataka nini? Kutenda haki. Mathayo 25:37, wenye haki wanafanya nini? Wanawalisha watu walio na shida. Anasema katika Mathayo 25:37, na alikuwa na njaa mkanilisha, na alikuwa na kiu mkaninywesha, na alikuwa uchi mkanivika nguo, na alikuwa magereza mkanitembelea, na alikuwa hospitali mkaja kuniona. Siku hizi Dorcas ni ya kuimba tu, Baba Nyandele misango, kazi hakuna, ati ni Dorcas. Siku hizi Dorcas ni za kuvalia mavazi. Baba, unatenda haki, unawalisha wenye njaa. Kuna watu wana masanduku na masanduku ya nguo na viatu vingine ni gonga simenti, ni vingine ni chora simenti, lakini hawezi kumpatia jirani yake, ni kumsengenya tu. Akanako miguu yake ni kama ukoma upinde wa mvua, nguo zake ni zile za mitumba za zamani. Haki iko wapi? Tunaambiwa kwenye makambi tuweke hapo buffet, mjane naye ale na yatima na maskini. Iko wapi hapo buffet? Chakula watu wanakula. Bwana anataka nini? Anasema naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ya watakatifu. Biblia inasema Ufunuo 3 fungu la 5, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe. Mavazi meupe ni yake ya watakatifu, matendo mazuri. Ufunuo 6:11, nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe. Nguo ndefu ni yake ya watakatifu. Ufunuo 3:18, nakupa shauri ununue kwangu mavazi meupe upate kuvaa aibu ya uchi wako isionekane. Bwana anataka nini kwako? Kutenda haki na kwenda kwa urehema. Unawaonaje wanadamu wenzako? Mahubiri yanatolewa, vitabu vinunuliwe, vigawiwe. Watu wananiangalia, nasema nini mchungaji? Nasema Kiswahili, kwani nasema Kifaransa? Uelewe nini wewe? Mathayo 27 fungu la 19. Mama Pilato akamwambia mumewe, usiwe na neno na yule mwenye haki, maana nimeteswa mengi juu yake. Yesu alikuwa mwenye haki. Hata Pilato anashuhudia katika Mathayo 27 fungu la 24, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki. Wenye haki siku zote wamekuwa wakiuawa. Abeli aliuawa. Tunasubiri kutokana na haki yetu kwenda kukaa nyumbani, sio kukaa hapa. Taraji yetu si kukaa hapa, sisi si wa duniani hapa, sisi ni wa kwenda mbinguni. Mitume na manabii waliuawa maana walikuwa wenye haki. Wenye haki wanakuwa kama mbigili. Watu wengi tunaona waliotenda haki, watu wakubwa. Mfano Nkrumah, rais wa Ghana, alikwenda. Gaddafi, mnaelewa kilichompata, na wengine wengi sihitaji kuwataja, watu waliotenda haki. Anasema Bwana anataka nini? Kupenda rehema na kutenda haki na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Mika 6. Tusimame tuimbe ule wimbo wetu Bwana. Haki mbili, imparted righteousness na imputed righteousness. Hakuna mtu atatoboa kwenda mbinguni kama hajapata haki ya kumfanya kustahili kwenda mbinguni. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu, amina. Save umo ndani, save hapo.